Thabani Kamusoko. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu unataraji kumalizika kulingana na muda ule wa nyongeza ambao kwa sasa haumruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. Haya, unapigwa mpira kuelekezwa katika lango timu ya Yanga, cheza cha mpira moja kwa moja golikipa Deogratias Munishi Dida Pato Ngonyani, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho baina ya Yanga na Friends Rangers ndio zimemalizika.
Ni mechi ambayo kwa kweli ilikuwa na maongezi mengi sana, kauli nyingi zilikuwa zikiongewa nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku uwanja mpira bana ni mchezo wa hadharani, umechezwa hapa, kila mtu ameona. Ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa zaidi ya asilimia 70 60 na ulikuwa umeegemea upande mmoja tu. Yanga waliweza kumiliki kwa kiwango kikubwa na walikuwa wakicheza kwa kujiamini mno, japo Friends walikuwa wakicheza kama kana kwamba ni mechi ya kawaida tu, wanafungwa lakini wanacheza kawaida tu kuonesha kwamba hawajaogopa kufungwa au kama vile hawajafungwa. Wamecheza kwa kujiamini, lakini pia hawakuwa na nidhamu nzuri ya ulinzi na kujikuta wameshushua zigo hili la magoli 3-0.
Hili ni goli la tatu ambalo lilifungwa na bwana mdogo yule Matayo Anton, wakati unaona Mwambusi anaweka nidhamu ya mchezo hapo mara baada ya mchezo huu kumalizika.
Na imekuwa sasa ndo utaratibu wa Yanga kwa takribani muda sasa, huwa mara baada ya mchezo kumalizika huwa wanashusha sasa ile morali. Hizi ni takwimu ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Yanga wamepata goli zao tatu, Friends Rangers hawajapata goli. Yaliyolonga lango ni 8, mashuti yalolenga lango, na Friends Rangers ni 2. Mashuti ambayo yamekwenda nje, Yanga wamepiga nje mara 10 na Friends Rangers ni mara 3. Kona Yanga wamepiga 11, 7 kwa Friends, alafu fouls ni 10 kwa 9. Offside Yanga yani kuotea wameotea ni mara 6. Friends Rangers hawajaotea hata mara moja kwa dakika zote 90. Kadi za njano ni 2 kwa Friends Rangers. Yanga hawajapata kadi, kadi nyekundu hakuna, na umiliki wa mpira ni 57 kwa 43.